Sasa sikia, mimi natoka kidogo, sawa bwana. Alafu uliniambia sijui una mazungumzo na mimi, sijui unaenda bombani. Kwa hebu ongea fasta fasta kwa sababu kuna watu wananisubiri na dili nao kidogo la hela fulani hivi. Kwa hiyo mchangamka kidogo.
Sawa mume wangu, mimi niko na mazungumzo kidogo, ila naomba unisamee sana kwa nitachokiongea. Mume wangu naomba ubadilike mume wangu, acha pombe. Maana jana wakati unatoka safari zako huko ulikopo unaimba nyimbo za ajabu sana. Mimi mwenyewe najisikia aibu. Afu isitoshe hata wewe mwenyewe pia unajishusha hadhi mume wangu. Na kingine, jana ndani ulinitukana, ulinidhalilisha mume wangu. Badilika mume wangu, nakuomba.
Hebu sikia kitu wewe mwanamke. Kwa hiyo nilivyokutukana kwa nini sasa hujaondoka? Mbona bado umeng'ang'ania hapo? Sawa, hicho cha kwanza. Alafu cha pili, mimi nakunywa pombe kwa pesa zangu. Natafuta kwa jasho na enjoy na washikaji na kunywa, sawa bwana. Alafu mamangu mzazi mwenyewe anikomandi mimi kuhusu masuala ya pombe. Ndugu zangu wote mimi wanajua kwamba mimi nakunywa pombe. Wewe takataka gani ambao unataka mimi kunitawala kichwani? Labda nikwambie kitu kimoja ambacho ukijui. Mwaluvanda ni mtu ambaye hapendi kukomandiwa na mwanamke, sawa? Wewe ni mwanamke nimekuweka, si unakula? Au unakula? Si unakula? Basi fata mambo yako bwana, sawa? Afu sitaki michumvi chumvi yako hujazija kwenye mboga zile. Poa. Raundi.
Sasa kinachokuchekesha toka ndani ni nini?
Amna mume wangu, unajua ni mume wangu, ukiwa umelewa na ukiwa hujalewa, yaani vitu viwili tofauti.
Wajua mke wangu una shida. Toka ndani unanicheka tu, una tofauti gani? Ni mota mapembe au meno haya?
Amna mume wangu, yaani jana umenifanyia vituko vya kila aina. Ndio maana nikiwa nikikuangalia naona ulivolea na wapo ulipo vitu viwili tofauti. Ndio maana nacheka mwenyewe tu.
Maana kwa kujifanya mzee wa exclusive kama bwana Junior Kibwana. Wewe jana nimefanya nini anyambie?
Amna mume wangu, unajua nini? Yaani kingine ninachokupendea zaidi, yaani ukiwa hujalewa nikikuagiza kitu, basi hata kama urudi umelewa vipi, lazima uniletee. Kama jana hivyo nilikuagiza kipaja cha kuku mume wangu, umeenda huko umerudi umelewa tayari, lakini mzigo wangu umefika. Hiyo tu mume wangu ndo ninachokupendea.
Unajua nikishafika ubanda pale, nikichukua kama ni kuku jana, sema kipaji jana nimeleta. Nikikipiga hapa kama spana siachii mpaka nyumbani. Sasa kuna siku moja hivi pale kulikuwa kuna mlevi mmoja pale bwana Mandondo. Hapo akawa anang'ang'ania kutoa mkono huu. Bwana umeficha nini kitu? Sijaachia. Mpaka nimefika nyumbani.
Mume wangu, alafu nilikuwa nataka nikuagize. Nilikuwa naomba leo ukirudi uniletee chips kuku.
Ah! Yaani nilijua tu toka mwanzo anaanza kuongea kajua huyu ana target yake. Unataka unenepe mimi niendelee kukonda, si ndio?
Mimi najua tu mzigo wangu lazima ufike, hata urudi umelewa vipi, ila ulewe hata kidogo tu, maanake ukiwa umelewa unanifurahisha.
Kwa hiyo niendelee kulewa.
Mimi ukilewa ndo nafurahi.
Leo sasa sinywi.
Mimi sitaki bwana.
Ah, leo sinywi.
Mimi sitaki bwana, mamangu anionje hata kidogo tu, yaani kidogo tu.
Sasa siku niko na meza dawa. Konda, unapenda vinono wewe.
Amna.
Baada niache bwana baadaye bwana.
Basi mume wangu baadaye. Haya.
Lakini wana nguvu wakimshika.
Bwana Mwaluvanda. Wewe bwana hatari.
Okay.
Wewe topu.
Unajua leo meza yetu ilikuwa imejaa topu. Kama unavyoona ndio samaki waliobaki hapo. Yani meza ya jamaa bado iko vile vile.
Unajua kama nilivyokuambia, mimi uzuri wangu mimi nafanya kazi kiprofessional bwana, sio kama watu wengine. Unajua mimi na watu wateja kwenye mitandao na wateja wale wa live, kwa wakija wanakuja tu faster nafanyia. Eh bwana, hao ndo wajafari hao.
Hawa ndo Wajafari.
Basi ina neno akija sasa mwambie kumalizia ile 10,000 yetu, sawa bwana?
Sawa sawa.
Maana bado hajatoa 10,000 hapa.
Yaani kwanza umeona samaki huyu? Yaani huyu kwetu sisi hapa ndio mdogo.
Sasa mimi ninavyofikiri bwana, leo tumefanya
Bwana Kinonke, Bwana Kinonke. Kinonke mwenyewe Mimi nadhani pwani hii yote wananijua kwamba mimi ndo Mr.
Niambie ndugu yangu.
Shombo.
Kama kawaida.
Bosi, shikamoo.
dogo vipi?
Salama vipi?
Marhaba bwana, hujambo?
Salama, namshukuru Mungu.
Na vipi bwana?
Eh bana, leta samaki namaliza kabisa. Yule jamaa aloleta jeo hapa, nishamalizana naye. Leta nimuuzie kabisa.
Anatoa keshi kwanza, sio bwana, anatoa keshi.
Anatoa keshi bosi.
Bwana mgee samaki, usipate tabu sana.
Leta samaki hapo.
Mata hapo huyo.
Ehe.
Samaki mwambie kabisa wakubwa tunamuuzia kwa sababu tunajuana tu muda mrefu bwana.
Ndio hivyo, leta na wa mwisho.
Akija mzungu hapa hela nzuri tu.
Haina noma. Kijana mwenyewe ana roho ngumu kaji pura kwa hapa bwana. Nakuja bosi.
Alafu hawa mama kibonge hao.
Naleta. Mama Kibonge poa, nakuja kuchukua muda sio mrefu sasa hivi.
Basi hawa wawili usiwauze, hawa mimi nitaondoka nao. Kuna mtu kaniagizia kidogo pale kati. Leo bwana, mimi nafikiri tumepiga sana hela.
Kweli.
Sasa kama unavyojua sisi watu wa mai kidogo.
Ndio.
Mimi nataka huyu jamaa akileta hela yetu hapa, tukae sehemu tutulie, tupige stori mbili tatu. Wewe ndio swaiba wangu.
Yaani bwana bosi wangu mimi hapo ndo nakukubali yani. Biashara ikifanyika lazima tukapate amma. Mimi bwana nakuamini.
Kama kawaida.
Yaani wewe bwana katika madalali hapa. Yeye na mdadali yote hapa.
Kama kawaida.
Madalali yote wakifika kwako wanasanda wote.
Kama kawaida. Umesikia bwana? Sasa hapo vitu ndo kama hivi hivi vinaenda.
Ndio.
Kwa sababu
Ndio.
wanatuogopa.
Wajua boss top bigi baba kubwa Mwaluvanda. Wale meza kila Salumu ile wanakuogopa hatari kwa sababu kwanza wanasema meza yetu, hiyo meza ya wachawi hiyo. Watu wanatuita sisi wachawi. Sisi pale tunafanya kazi kwa nguvu za Mungu. Wanashangaa boti ikileta samaki dakika 5 tu samaki wameisha wote. Wale mpe huyu, mpe huyu, mpe huyu. Wameisha wote. Alafu nikwambie kitu. Kuna siku ile juzi wale wakila meza tatu pale walikuwa wametoka na boti yao kwa bwana, hii samaki wanaenda meza tatu pale. Mimi nipo nasikiliza tu. Nasikia boti ilivyokaribia na ufukwe ikakata kona ikaelekea kwenye meza yetu.
Nikwambie kitu.
Unajua pale samaki wanaisha haraka.
Sasa hivi hata wale wavuvi wote washajua pale dalali anayekimbiza kazi kwa Mwaluvanda.
Wewe mimi bosi nakubali sana.
Mimi nakwambia tatizo uzuri ukimtegemea Mungu bwana. Maisha haya bwana, Mungu ndo kila kitu. Sasa wale wanaenda kwa waganga, si uchawi nini. Mimi mchawi simuogopi. Kunywa mma.
Hivi maji ya mende.
Hiyo shati hata kununulia nyingine.
Wewe nakubali sana.
Sitaki kusikia. Ushanielewa vizuri? Afu mimi na akili timamu unajua? Wewe si mimi chizi unajua?
Mimi sijachukua mume wangu hela, mimi
Oh, sasa wewe unanitania mimi. Mimi sipendi kabisa ujinga ujinga kufungua kichwa bwana. Ah.
sijachukua mume wangu. Mimi nikwambie vipi? Mimi sijachukua. Kwa nini uniamini? Mimi hela mimi naipeleka wapi sasa?
Oh, kwa hiyo Mwaluvanda ambaye anaongea hapa ni mpumbavu, si ndio? Sikiliza mwanamke, nimekuona kwa macho yangu mawili unachukua pesa zangu, sawa? Na nikwambia kitu, jana mimi sikunywa. Sikunywa kabisa. Nilikuwa na akili zangu timamu, nilikunywa bia mbili tu, lakini nilitaka nimjue mwizi wangu ni nani ndani ya nyumba hii. Unaelewa vizuri? Nimekuona unachukua suruali yangu, unachukua pesa zangu na unasema hujachukua. Nahitaji pesa.
Sijachukua hela mume wangu. Naomba niamini, mimi sijachukua hela.
Sauda, mimi sio mwongeaji sana, umesikia? Unaniona nilivyo eh? Soka sio Mwaluvanda yule, si ndio eh? Basi elewa kwamba mimi nina hasira. Unaelewa vizuri? Hakuna mchawi ambaye awezaye kuingia ndani ya nyumba ya mtu na kuchukua pesa au mali yoyote. Na mimi bibi yangu alikuwa mchawi, ali mzuri kabisa, mchawi mzuri kabisa. Aliniambia wachawi hawachukui chochote ndani ya nyumba. Nasema mara ya mwisho nitakuadhibu. Usilazimishe mikono yangu ipige mashavu yako. Niige pesa zangu.
Sijachukua hela mume wangu. Mimi siwezi kuchukua pesa mpaka wewe unipe.
Toka.
Wewe.
Bwana vipi?
Ah, salama mkwe ya bwana, heshima yako bwana.
Sawa bwana, kwema?
Salama kabisa.
Sema tu shikamoo, heshima yako nini bwana? Unazungurusha zungurusha si mkweo mimi.
Shikamoo mkwe.
Marhaba bwana. Vipi bwana? Tunaishi mji mmoja lakini tunashindwa kusalimiana miezi miwili mitatu. Kama unakaa Kigoma mwisho wa reli, kumbe tuko wote hapa hapa bwana.
Amna, mkwe si unajua bwana kidogo ya kazi zangu mimi ugumu ugumu kule pwani kidogo na kuwa na majukumu mengi sana. Kwa sababu inabidi mimi ndio nikusanya wale samaki, nitafute masoko kidogo, kwenda kwa kidogo mtihani muda unabana sana.
Kule pwani wewe kama timrida kule. Haya bwana, nashukuru basi maana nisije kukuchelewesha kwenda pwani.
Sasa mko samahani bwana.
Naam.
Ujue bwana, mimi kuna jambo ambalo linajitokeza kwenye familia yangu kwa sababu silielewi.
Aha.
Mke wangu Sauda amekuwa mwizi sana.
Amekuwa mwizi?
Tena sana. Lakini wizi wake si kwamba anaibia majirani, hapana. Wizi wake ananibia mimi.
Bwana, mwanamke anamwibiaje mwanamume wake bwana? Mimi ninachojua labda amechukua. Mwanamke haibi kwa mumewe. Anaibaje? Anakuwaje mwizi?
Yaani mimi mkwe kama unavyojua, yani yale mambo yangu kidogo yale ya kupiga piga pombe pombe zile.
Ah, unakunywa pombe.
Sasa nikinywa pombe zangu nikirudi pale nyumbani mimi wanazima. Sasa nikizima ananisacha ananibia pesa zangu. Lakini yote tisa jana amefanya kufuru. Amenibia 200,000.
La haula, 200,000.
Kweli 200,000 mko mtu anachukua 200,000 kweli? Alafu tena sio yangu, pesa ya kazi kabisa.
Sasa bwana, unajua hayo ni masuala yenu ya kifamili. Mnaweza mkakaa wenyewe mkazungumza, mkajua mnafanyaje bwana. Mimi mtu wa nje bwana, siwezi kuingilia mambo yenu bwana.
Ha?
Sasa mimi naingilia nini? Mke mkeo. Au sio bwana? Hapo ni mbuzi wa bwana Heri. Kaiba katika shamba la bwana Heri. Kila kitu ni heri. Sasa hapo mimi naingilia kitu gani shekhe wangu?
Mama, kweli nimeamini vya kurisi vinazidi.
Una maana gani kusema vya kurithi vinazidi?
Kwa sababu mimi nakufikishia wewe mzazi, najua utamuonya huyo mtoto, kumbe unatetea. Ina maana kumbe wizi wa Sauda ameanzia kabisa nyumbani kwenu nyinyi. Familia nzima nyinyi mnaonekana ni wezi nyinyi.
Kumbe ng'ombe hunijui. Unaniita mie mwizi? Yaani nimekutana na wewe nasimama tuongee vizuri, unanitukana mtoto huna adabu, unaniambia mie mwizi. Eh bwana, unaweza kuniambia mie mwizi wewe? Yaani unakuja kusema familia nzima sisi wezi.
Mimi sio na
Wewe mpumbavu nini wewe?
sasa nasema hivi, wewe ni mwizi na familia yote nzima wezi, kwa sababu haiwezekani mumtetee mwizi wenu. Na mimi kama nimeoa mke wangu na ananiibia, naona tetea.
Bwana Mwaluvanda, jimwili lako na mambo unayozungumza tofauti. Unalewa mipombe mwenyewe, umesahau ulichofanywa katika mipombe, unakuja kumsingizia mtoto wetu mwizi. Alafu unasema wewe sio mpumbavu. Wewe unasema sio mpumbavu. Patapigwa mtu ngumi 21. Yaani ukitaka vurugu vurugu naweza, ukitaka ngumi tena bwana hey.
Mkwe sikiliza. Mimi nakuheshimu sana. Wewe naona utanivunjia mimi heshima.
Wewe mimi nishakuvunjia heshima muda.
Nitakuvunjia heshima sasa hivi.
Vyovyote baridi. Wewe niwe huna uwezo huo. Mimi nataka uivunje heshima alafu watu waokote. Bwana,
Oh, na msipomrekebisha mtaokota vipande baba.
baridi na ufanye kitu chochote wewe.
Ndio nishasema hivyo hivyo.
Mimi nasemaje? Kama siwezi baridi. Wewe mpumbavu nini? Unaenda kulewa huko wenzako wanakufanya vitu vibaya, unaibiwa leo hela, alafu unakuja unasema sijui mtoto wetu mwizi. Nani akakwambia mtoto wetu mwizi? Eh bwana, wewe umenikuta leo sijacharuka. Eh bwana, ningetekenya moja hiyo ungelala. Mama yangu mzazi, na huku siendi tena. Wewe bwana ushanivuruga tayari, siendi tena. Unakuja unawatukana kwa wewe.
Sawa. Sasa lengo na dhumuni la kuja hapa nataka kujua kinaga ubaga, kwa nini unatutukanisha sisi eh? Koo hizi mbili ukaziita kuwa ni wezi, dhifu, chori eh? Upande wa umamani yuko hapa, upande wa ubabani nimepata hizi taarifa, imenisikitisha sana eh? Mke wako amekuibia hela, unakuja kusema kwamba familia nzima ndio imekuibia hela. Kwani unatumia akili? You use your brain. Eh? Sisi hapa tumesikia kwamba taarifa wewe ulikuwa umelewa. Eh? Na kama umelewa, ukishakunywa pombe wanasema kwamba pombe haikupeleki popote sijui nini na nini, lakini pombe inaweza kukupeleka mahala popote. Wewe umeenda popote, umepoteza hela yako, mwisho wa siku unakuja kusingizia koo hizi mbili. Utuambie ujasiri wa kuzungumza kwamba sisi tumeiba hizo hela, umezitoa wapi?
Mimi niwaambie kitu wazazi wangu. Hiyo jana ambayo mimi nimeibiwa hiyo 200,000, si kunywa sana, nilikunywa bia mbili tatu tu, na mpaka nafika mlangoni kwangu hapa ile ilikuwa mfuko huu, nikaichomoa nikaanga mfuko wa nyuma. Umeona bwana? Lakini kuamka asubuhi pesa sioni, tena namuuliza mke wangu, ananiambia kwamba hiyo pesa hajachukua. Na humu ndani nyumba mnavyoona nyewe wote mnafahamu, tunakaa wawili, mimi na mke wangu. Sasa nani amechukua kama sio yeye? Ina maana yeye ndo ameniibia.
Mimi jambo hilo ndo silitaki. Huwezi kusema kwamba mke wako akakwambia bwana, mimi ninachokiona kitu cha msingi, hili jambo siwezi kukubali. Lazima hii kesi ifike mahakamani. Tukishafika mahakamani pale, kabla ya kwenda mahakamani, huyu bwana atoe taraka, ampe taraka binti yetu.
Hebu ngoja kwanza.
Usiniambie ngoja sasa.
Hebu bwana, hebu tulia kwanza.
Sasa nangojaje bwana?
Wewe tumekuja hapa ni watoto wetu. Wewe sisi tumekuja hapa kwa ajili ya kusuluhisha jambo kubwa tu, atuambie kwamba sisi kwa nini tukakwambia sisi wezi. Akimpata lako tutakwenda kuishi naye wewe.
Huyu hajazaa huyu, anaolewa leo leo.
Ataishi wapi?
Hajazaa huyu, bado binti mdogo anaolewa.
Tumia busara basi.
Wewe ndio unataka kutumia busara.
Wewe tunataka utumie busara, utulie, tuzungumze, turekebishe wanetu bwana.
Haya, basi rekebisha wewe basi. Maana nikiongea mie nguru, mie sifanyi jambo la maana. Wewe ndio una busara. Haya, fanya wewe hiyo busara basi.
Wewe bwana, kama vipi mimi nitaondoka zangu bwana.
Basi mimi naondoka mimi basi, ubaki wewe basi. Haya, mimi pia siondoki basi.
Haya, mimi siondoki. Anakuja na bwana shida sana.
Huyo una akili tuna.
Nani? Mwaluvanda. Hebu tuambie, Ujasiri umetoa wapi? Hebu tuambie.
Yani mimi nilikuwa nasema tu wakubwa zangu kwamba kama nimekosea mimi kwanza naomba msamaha. Na pia mimi mke wangu mimi hata kama kaniibia nimemsamehe kwa kweli.
Hiyo ndo sitaki bwana, hiyo kusema umemsamehe japo akakuibia, akakuibiaje bwana? Mkewe anakuibiaje?
Sasa bwana, tulie basi Mkojani.
Wewe ndo ueleweki.
Wewe ndio mwelewe kwa nini unapaisha sauti kubwa namna hii bwana?
Kwani wewe bwana, wewe uko upande gani bwana?
Hebu ngoja.
Wewe uko upande gani?
Mimi niko upande wako. Mimi niko upande wako. Unajua tayari kashalegea na kweli ana makosa. Sasa kama ana makosa, tufanye kitu cha msingi tayari hapo tuchukue faini. Umeona bwana? Sasa wewe tulia, niachie mimi goma.
Sasa mimi nimekuelewa mkubwa mwenzangu.
Umeona? Umesoma Mwaluvanda, hii kesi jinsi ilivyo kwa kutukana hizi koo, yani kwanza hata kidini haiko sawa.
Nimekuelewa baba.
Alafu umekosea koo hizi mbili.
Mbili.
Sasa hizi koo mbili zote taarifa hizi zikifika huko tunakuangalia wewe jinsi gani ulivyotutukana. Na kuna baadhi ya makabila unapata adhabu kali ya kuchapwa viboko mpaka mwili unachanika. Na wengine unafikia hatua mpaka unanyongwa, kwa sababu hiyo ni hatua kubwa sana. Na maana mimi mtu mzima hivi kweli nikawe mwizi?
Kabisa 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 kabisa.
Huyu bwana na busara zake zote akawe mwizi?
Kabisa kabisa hiyo.
Sasa mimi nafikiri usikilize upande wetu, ili jambo liishe hapa kama jinsi lilivyo, na mwanangu yupo hapa. Sawa mwanangu, eh? Liishe lisifike sehemu yoyote, kwa sababu sisi katika koo ndo chawa. Yaani nikisema nitie uchawa, wewe utoki.
Kabisa.
Tutafutie shilingi 20,000.
Haina shida mzee, haina shida.
Hiyo sawa.
Mimi naona haya mambo yamekwenda vizuri.
Hebu ngoja kwanza.
Nini?
Sasa mbona leo umechukua peke yako?
Sasa cha kutibu mbele ya watoto ndugu yangu, tunajidhalilisha, tunaonekana wezi kweli.
Sasa tunajidhalilisha vipi? Kwa sababu hii kesi tayari ni ya koo mbili. Nimesema shilingi 20,000. Mimi ndio msemaji.
Sawa.
Kumbuka mimi ndo msemaji.
Sawa.
Wewe uchukue shilingi 10,000 na mimi nichukue shilingi 10,000, nikawagee mabibi na mababu na mizimu, yote ni sadaka.
Sawa.
Sijui umenielewa vizuri.
Sawa.
Sasa kwa nini unachukua peke yako?
Lakini mimi ni upande wa mamani, ladies is first. Mimi nasimama kwa ajili ya mama yake hapa. Ladies.
Ladies first. Sasa sisi kwetu mwanaume ndo wa kwanza.
Hakuna sheria hiyo.
Hebu wewe.
Bwana wewe mwanangu unatafuta sheria mbele ya watu au unaniumiza kwa taya. Bwana Hebu niachie basi kwanza. Hebu niachie.
Hebu nenda kupiga wewe. Na nimeshachukua tayari 10,000 nimekalia. Mwanetu tumekusamehe. Wewe siku nyingine lazima unatumia busara. Tunakaa pale kwa ajili ya kusuluhisha watoto wetu, wewe unapayuka, unavimba, manake nini bwana?
Wewe usichokijua sisi tumeshakubaliana mimi kwamba tunakwenda pale kwa ajili ya kujibu mafai, ili mradi tusijionyeshe kwamba tuna ziki. Yule tayari kashaleta dharau kwamba familia nzima sio sisi wezi, sio namna gani. Kwa hiyo lazima tufike pale tunamtingisha tingisha. Wewe unafika pale unanichenchia ili mradi wewe uonekane kwamba wewe labda ndo una akili sana kuliko mimi. Wewe bure kabisa rafiki yangu.
Sawa, tumesema tuenda kujimwamba fai, lakini sasa wewe unasifiwa mbio, unapitiliza hadi kwenu. Yaani inakuwa kama masifa, unajiongeza, unapayuka, unatuna kama chura anataka kutema sumu. Sasa nasema hii manake nini?
Wewe ndo unataka sifa mbele ya watoto bwana. Wewe vipi bwana?
Unasema mpaka masuala ya hela, wewe kwenye vikao vingine nitakuwa siende na wewe.
Mimi mwenyewe siendi na wewe. Oe.
Nini?
Unajua yule jamaa katoa shilingi 10,000.
Majabura.
Imetoka shilingi 20,000 na kujua wewe unataka kubadilisha mada.
Ah, bwana si unaona ndugu yangu hiyo hela nimeficha wapi wakati wote toka tumetoka tuko pamoja tunatembea. Hiyo 10,000 nyingine nimeificha wapi mimi?
Wewe usitake kunichanganya hapo, usiniletee ujanja wako wewe. Wewe mwenyewe kwa stori yako ulinipigia yako kaniambia kwamba ulikamatwa mahabusu unataka kuingizwa kule, ulikuwa na shilingi 50,000. Ile shilingi 50,000 kusachiwa na kusachiwa, nguo zote zimevuliwa, lakini hela uliingia nayo. Huko ulikoificha ndio umeificha leo.
Sasa ukweli, lakini pale yule jamaa akatoa shilingi 10,000, 10,000 ile nimeweka hapo, ulivyoichukua hiyo hela nyingine kwa wapi?
Ulikoficha siku ile ndio umeficha leo.
Leo sijaficha huko bwana.
Ndio umeficha bana.
Sijaficha huko bwana, hebu leta hiyo hela tugawane. Nilichopewa na shilingi 10,000 ndugu yangu, alafu hiyo hela umeichukua yote. Umechukua hela wewe, umechukua yote bwana. Bwana, sikia bwana.
Sitaki.
Sitaki. Basi kwanza basi nige basi hata 5,000 basi ndugu yangu bwana, tuelewane basi, mbona unakuwa hivyo bwana?
Jamani waungwana, watwana, mkwe yangu hapo pamoja na bwana Shemeji. Mnamo majira ya saa 12 jioni jana alasiri, aliniita na Sauda akaniambia kwamba kuna kikao kinatakiwa kifanyike hapa nyumbani, lakini dhumuni na nia ya kufanyika kikao hapa nyumbani bado sijaijua, na hicho kitu ambacho anataka kuniambia au kutuambia pia hakuniambia nikiwa peke yangu. Amesema nataka watu wote muwepo, awepo mume wangu, mjomba pamoja na mimi mwenyewe. Kwa hiyo nafikiri huu uwanja tuliokuwa nao hapa ni kwa ajili ya Sauda. Sauda yeye ndo super of ceremony wa kuzungumza kile ambacho amekiandaa kwa ajili yetu. Sawa bwana.
Sawa hiyo.
Sauda, welcome, wazungu wamesema. Karibu sana.
Wazazi wangu,
Huyo mzazi, mimi baba.
baba, mjomba, mume wangu, nimeitisha kikao hichi. Kuna uhalifu ulikuwa unatokea katika nyumba yangu, yaani kuibiwa kwa pesa za mume wangu. Kwa hiyo leo nakiri kweli mimi ndio nilikuwa naiba hizo pesa.
Pumbavu.
Sasa kwa nini unampiga mtoto?
Tunaitwa kuja kwamba mambo ya kijinga. Anaiba pesa za mume wake alafu anatuita kikao. Maana yake nini? Sikututukanisha huko.
Lakini lazima utumie akili. Wewe upasi kuinua mkono wako kumpiga ili hali mume wake yupo hapa.
Eh bwana, labda mimi nikwambie kitu kimoja. Hata angekuwa mume wake ni Jay-Z, acha huyu ambaye mvuvi, angekuwa Jay-Z ningempiga hivyo hivyo. Mimi ni mzazi, lazima nisikie uchungu.
Sasa wewe ndo unajitukanisha kumpiga mtu mbele ya mume wake.
Anaiba, tunatukanwa.
Mwenye haki ya kumpiga ni huyu tu. Sisi kazi yetu ni kusema mdomo. Kama una hasira zako nenda kampige mkeo nyumbani bwana, sio hapa bwana, usinichanganye.
Sina mke bwana mimi. Wewe unajua maisha yangu, sina mke bwana.
Sasa wewe utajijua wewe mwenyewe bwana. Hapa nipo nyumbani kwangu, umekuja hapa. Lazima unifuatishe mimi ninapotaka. Tulia kimya. Cool, relax, polite.
Yaani hapa tunaoneana kwa sababu ya ardhi yako, lakini kama kingefanyika kikao hiki nyumbani kwangu, sasa hivi ninavyozungumza tayari ningetoka ndani na dumu la mafuta ya taa, ningemchoma kama mwizi.
Wewe bwana acha kuongea sana bwana. Wewe acha kuongea bwana.
Basi niondoke kwenye kikao.
Nitakurukia, nenda. Nitakurukia kichwa hapa hapa mimi. Nafyatuka hapa fya. Usinichanganye bwana. Shemeji nani? Sauda. Endelea kuongea.
Nimeyafanya haya kwa sababu kama mnavyojua mume wangu hajawaza swala la kujenga. Pombe pombe na yeye. Kwa hiyo mimi nafsi inaniuma, na alafu tunakaa katika nyumba ya kupanga, yani kila siku tunatoa pesa kumpa mwenye nyumba yake. Kusema kweli nafsi imeniuma, na ndio maana nikafikia kuchukua pesa ya mume wangu. Kweli akienda huko kulewa, akirudi mimi nachukua nguo yake na search mle nakuta hela na ficha. Na search nakuta hela na ficha. Ila pesa hizo zote nilikuwa nazichukua mimi, sina dhamira mbaya. Nimenunua kiwanja.
Umenunua kiwanja? Sauda.
Ila sikuishia hapo. Mwenyezi Mungu amejalia pia nimejenga, nimeishia eneo la madirisha.
Awe! Walikakuwa kikiki. Walikakuwa. Walikakuwa. Hongera mwanangu.
Akili.
Mtoto ana akili sana.
Mtoto ana akili kweli, katika upande wa mamani, akili za hizo akili zetu sisi upande mara mamake pia alikuwa hivyo hivyo, mara mdada.
Wewe si ndio ulikuwa unampiga hapa wewe?
Sasa bila ya kumpiga angesema ukweli.
Sasa alikuwa hajamaliza bado, unahangaika kumpiga mpiga mtu tu.
Angeficha. Unajua, labda mimi niseme kitu kimoja. Kitendo alichokifanya Sauda ni kitendo cha kuigwa. Inatakiwa wanawake wote waige mfano wa Sauda, kwa sababu mwanamke unapoolewa la kwako ni wewe na mume wako pamoja na familia yako, tayari umeshatoka kwenu.
Sawa sawa.
Lakini wanawake walio wengi wa siku hizi Mtu kaolewa, mume anamwachia shilingi 10,000 ya kula, ana meki ile pesa mpaka inafika ile nyingi, anakwenda kununua kiwanja, alafu kile kiwanja hamwambii mume wake, kinakuwa ni cha kwake pamoja na ndugu zake. Yale ni makosa kwa sababu tayari ni jasho ya mumewe.
Sasa bora hata huyo anaenda kujenga kwa kwao. Sasa kuna mwingine anachukua hela za mume wake anaenda kumpa nani kibenteni.
Hiyo ndo mbaya hiyo.
Haya.
Hiyo ndo mbaya.
Hiyo ndo mbaya hiyo.
Ndo mbaya hiyo. Ah!
Hatari.
Hatari, hatari.
Mtoto kafuata akili zetu.
Wewe akili zetu sisi.
Wewe una nyumba?
Wewe.
Una nyumba wewe? Tuli nyuti, umetulia huyo, umetulia. Tap. Una nyumba, una nyumba. Huwezi kuzungumza kitu chochote. Mtoto amefuata akili ya baba, ndo maana ana nyumba. Unaona mimi kwangu hapa. Weke banda chako kiko wapi? Mpaka leo mtu mzima na madevu umepanga. Cheki mtoto anapotumia akili huyo. The very very intelligent man.
Mesa nilikuwa silewi. Ningekuwa nalewa mke wangu naye pia angeficha hivyo hivyo.
Wewe hela zako zinajulikana wakopeleka bana. Mwanetu, elezea.
Na kingine kuhusu swala la kiwanja na nyumba, hati nimeandika jina la mume wangu.
Sawa. Unajua sawa hiyo.
Hiyo good hiyo.
Nzuri, nzuri. Jamani, mimi kuna kauli watu wanasema usiamini kile unachoambiwa. Au sio bwana? Vingine vilivyokuwepo duniani hapa uvione ndo uthibitishe. Hiyo nyumba tunaweza kwenda kuiona hata leo.
Mjomba ipo, na ndio maana nikaitisha kikao ili muende mkaione.
Basi twendeni jamani, twendeni jamani. Haina haja kukaa jamani. Twendeni jamani. Twendeni jamani. Mtoto kachukua akili zetu.
Akili za babake.
Akili za upande wa mama yake.
Za babake.